Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Swala la iwapo serikali inafaa kuweka sheria ya kudhibiti makanisa nchini linazidi kuungwa mkono na baadhi ya wahubiri wa makanisa hapa nchini. Serikali inazidi kufanya uchunguzi kuhusiana na vifo vya waumini wa mhubiri Matata Paul Mackenzie na washirika wake. Wengi wa wafuasi wake wamefariki kutokana na kukosa chakula na wengine kupigwa na vifaa butu. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Mjadala wa iwapo udhibiti wa makanisa unafaa kuwepo hapa nchini, viongozi wengi wa makanisa wanazidi kutoa kauli yao kuhusiana na swala hilo. Ben Masinde ni mhubiri wa kanisa moja huko Chebosi, kaunti ya Bungoma. Masinde anafafanua mhubiri ni mtu wa aina gani.
Huyo anaweza kuja mbele ya kanisa aombewe, alafu akubali maombi yenye walimuombea, ndio alafu asimame.
Katika kaunti ya Bungoma, eneo bunge la Tongaren, Eliud Wekesa Simiyu kwa jina maarufu Yesu wa Tongaren, yeye huongoza ibada katika boma lake na wengi wa wafuasi wake huamini na kusikiza mafunzo yake. Mhubiri Masinde anatoa kauli yake kuhusu Yesu huyo wa Tongaren.
Sasa Yesu wa Tongaren, kwa niaba yangu mimi kama mchungaji, mimi nasoma kitabu cha Yohana 8 mstari wa 3.
Kwa upande mwingine, mchungaji mwenye utata Paul Mackenzie ambaye amekisiwa kuhusika na vifo vya halaiki katika kaunti ya Kilifi eneo la Shakahola, mhubiri Masinde anaeleza mbinu za muumini kufunga bila chakula kwa njia inayostahili.
Basi nyinyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtakuja kufahamu. Yaani unafanya kazi yenye inafuatana na
Mackenzie hivi majuzi alizua kihoja mahakamani akilalamikia kutelekezwa yeye pamoja na wenzake. Ameitaka mahakama kutoa agizo ya yeye kufunguliwa mashtaka ili aanze kifungo chake.
Mimi nina uamuzi. Ukiona hata mmechoka na mimi na hawa wenzangu, tuko tayari mtupeleke rifaa yao.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao.